على أحمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida, wageni wetu huu ni mwaka wa nne wanakuja kutuzuru, kuombea dua, na walillahi alhamdu, mwaka wa kwanza walipokuwa wamekuja hapa tulikuwa wachache sana, wanafunzi walikuwa ni 8 kama 9 hivi, lakini walillahi alhamdu sasa hivi wanafunzi tunao zaidi ya 45 na wengine wengi natarajia kuja. Kwa hiyo zote hizi kwa sababu ya dua zenu. Sasa tiba inafuata ni utambulisho wa wageni wetu. Bwana Mwalimu Mzee, ile nafasi ya Said Hashim, Sheikh Ahmad Hashim, hebu ikamate wewe. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nafasi ya kutambulisha msafara huu ulioongozwa na mashehe zetu, msaada wetu, tukiwa na mzee wetu Said Muhsin Mualama maarufu hapa, Said Saleh Arif Kabir, naye hapa Ustaz Ahmad Saadi, naye hapa kuwepo Ustaz Sufi, sijui wapi kule nyuma ya kameramani, yule ambaye kameramani ni ustazi vile vile, Ustaz Kicha, kuwepo Ustaz Ahmad Said yupo, Ustaz Qasim ambaye kavaa begi huko. Hiyo ni kazi niliopewa, nadhani simukosa mtu ataongozana nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukuru sana. Wageni wetu ni watoharifu hawa. Hichi ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tufanye utambulisho wa viongozi wetu wa misikiti mbalimbali hapa Hedaru walioungana na sisi hapa na madarasa mbalimbali na maustadhi, nao wamekuja kutabaruku na dua hapa. Tunaye mwenyekiti wetu wa BAKWATA kata, simama wasalimie, simama hapo Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye katibu wetu na mwalimu wetu Sheikh Rashid.
Wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali na Fatima. Masharifu wote wanaoitwa masharifu, basi kizazi chao Sayyidina Ali na Bi Fatima. Kwa naangalia hapa sherehe hapa ya beti mbili tatu, maneno ya Imam Shafi hapa, uelewe umuhimu wa hawa mabwana. Ndio maana sisi tunawahitaji kweli kweli, na ni nausia mzee wangu Sheikh Isa ananiambia hawa masharifu ndio Muhammad alikuwa anawahusisha sana katika chuo cha Tamta mpaka kikakua kikaendelea. Kwa hiyo hakikisha Ahmadi unawaenzi, unawathamini, unawatukuza, unawakaribisha kweli kweli, pata mafanikio makubwa sana. Amenihusia sana Sheikh Isa. Maneno ya Imam Shafi yanasema hivi: alu nabiyyi dhari'ati wa hum ilayhi wasilati arju bihim u'ta ghala biyadil yamini sahifati. Haya ni maneno ya Imam Shafi. Tumsikilize mshereheshaji anasemaje katika maneno haya. Inna ahla baiti nabii sababun ataqarrabu bihi ila Allah wa wasilatun atawassalu biha ila thawabihi subhanahu bifi'li ta'ati wa tarki almunkarati. Maana maneno haya mshereheshaji anasherehesha maneno ya Imam Shafi, anasema hakika familia ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu. Imam Shafi huyu mtafsiri huwa anafafanua, anamtafsiri Imam Shafi, ni sababu ninajikurubisha kwa sababu hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasilatun atawassalu biha ila thawabihi subhanahu, na ndiyo njia na ndiyo sababu atawassalu biha ila thawabihi, ninafika kwa njia hiyo kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bifi'li ta'at, kwa kutenda taa, wa tarki munkarati, na kuacha mambo maovu kwa baraka za hawa mabwana. Ubeti wa pili anamfafanua, anasema fataqarrubi ila ali baiti nabii bil mahabba qurbatun ila Allah ta'ala wa arju minhu subhanahu an takuna mahabbati li ali baitihi sababan fi dukhuli aljanna wa an anala sahifata a'mali yamini. Kujikurubisha kwangu kwa hawa, kujiweka karibu kwa hii familia ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi ni twaa, ni qurba, ni twaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujikurubisha ni twaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mapenzi yangu kuwapenda hawa watu wa nyumba ya Mtume ndiyo sababu ya kuingia kwangu peponi na kupata daftari langu la matendo yangu kwa mkono wa kuume, mkono wa kulia. Haya ni maneno ya Imamu Shafi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udhakirukumullahu fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, watu wa nyumba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil ihsani ila ahli baitihi Wa an ya'rifa lahum qadrahum wa haqqahum liqurbihim minhu wa sharafihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kuwatendea wema watu wa familia yake na kuwajua cheo chao na haki yao, kwa sababu kwa kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na utukufu wao. Kwa hiyo haya ni maneno ya maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatukuza na kuwakirimu, kwa maana ya kwamba dua zao na baraka zao wakitutembelea ndio sababu ya sisi kujihimiza kutenda twaa na kuacha makatazo, na kuwa ni sababu ya kupokea daftari la siku ya Kiyama kwa mkono wa kuume, maana yake mambo mema. Kwa sasa hawa sisi, siku moja mimi kule Tanga, Tamta, wakati niko Tamta nilimwona Sheikh Muhammad Bakari, wakati tunasoma pale, amekuja mtoto mdogo Sharifu pale, naona akasimama akambusu. Sasa nilipomuona na mbusu, nikasema si mtoto mdogo yule. Kwa hiyo yule ni Sharifu. Kuna mahimizo kwa kujua cheo chao, lazima hata kama ni mtoto mdogo unasimama unambusu. Sasa nilipofika nikasoma soma kwenye Riyadhus Salihina, kuna mlango wa sababu ikrami ahli baiti Rasulillah. Sasa ule mlango umezungumzia kuna aya ya Mwenyezi Mungu na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio nikajua aha, kumbe ndio maana Sheikh Muhammad Bakari kafanya hivi. Alafu moja katika jambo ambalo pia nilojifunza wakati niko chuoni Shamsul Maarif pale, Sheikh Muhammad Bakari wakati Muhammad Said Bello amekuja pale, alipofika akamkaribisha. Sasa kitu cha kwanza cha kukaribisha, akamkaribisha Muhammad Said akakaa mbele pale, Sheikh Muhammad Bakari akakaa kumwelekea, akamwambia njoo huku. Naona tawadhu hiyo, njoo huku. Yule anaangalia ule usharifu moja kwa ni wanawazuoni, lakini yeye Sheikh Muhammad Bakari alijua mimi daraja yangu ndogo, kwa sababu huyu cheo chake ni sharifu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bakari yeye akawa amekaa kumtazama, akamwambia njoo. Kwa hiyo sasa ikabidi atie amri kukaribishwa pale, wakati yeye ndio mgeni wake, lakini akamfanya ndio mkubwa pale, akamkaribisha. Muhammad Said al-Beidhi ndio mzazi wao bwana, akamkaribisha pale. Sheikh Muhammad Bakari akasomesha darasa pale inahusika waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, aya zinahusiana na kuwatii wazazi. Alipomaliza Sheikh Muhammad Beidhi akazungumza kisikili cha Jureji katika kusisitizwa kuwatii wazazi. Yule Jureji alipokuwa amekuwa na swala zake zile, akawa anaitwa na mamake, aswalati au ummi, nimuitikie mama au niendelee na swala yangu? Mwishowe akaamua kuendelea na swala yake, mamake akampa laana pale, yule bwana akampata aliyompata. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Said Muhammad Said Beidhi nakumbuka. Basi baada ya maneno yale ndipo sasa akatupa faida moja kwamba swala ya sunna unaposwali, Said Muhammad Said Beidhi, mama akikuita kata swala, muitikie mama, mama daraja lake kubwa. Ilipata faida hiyo kwa Said Muhammad Said Beidhi. Kwa hiyo hawa bwana, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amewapa mambo mengi. Sasa ni wakati wenu. Jambo la kwanza kutupa nasaha, la pili ni kutuombea dua. Baada ya hapo mambo yetu ni mepesi, kwa tumaliza mambo inshallah na marefu sana, kwa sababu bado tuna safari ya kuelekea kwa nyingine inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah alqa'im bi huquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa kama hii ya kuweza tena kufika katika kituo chetu hiki na kukusanyikana na walimu zetu Na wazee na wanafunzi na kina mama katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsa yetu kama hii, atupe kila tunalolitaka la kheri ya dunia na akhera. Na kama tunavyojua makusudio yetu ni kupita. Alituomba ndugu yetu na ustadhi wetu Ustadh Ahmad, ili tukipita hapa, ingawa tupite tusalimiane na tuonane, na tukawa twalifanya hilo. Hata ilikuwa sisi kawaida tuondoka Tanga baada ya swala, lakini kwa kuwaridhisha nyinyi tumekuwa siku hizi tuondoka saa 10 alfajiri twaswali mbele, ili ingawa dakika 5 10 tuonane, baada yake tuendelee na safari yetu nyingine ya kuelekea Moshi na kuwahi swalatul Jumaa. Na furaha kubwa kuwa wingi tuliokutanikana hapa, tuliokusanyikana, tumesikia ni mashehe, ni maimamu, ni waalimu na talabatul ilmi, ambao kwamba hawa talabatul ilmi watarajiwa siku za mbele kushika kazi hiyo ya uongozi. Na kazi ya ualimu au kazi ya uimamu, kazi ya uongozi si kazi rahisi, kwa sababu wawaongoza umma na lazima maslahi yako yawe nyuma kuliko maslahi ya wale unaowaongoza. Wenyewe kuambia kuna makamu mtu fika ikawa makamu futuwa. Futuwa maana yake ni kuwa wewe siku zote mawazo yako na fikra yako na mipangilio yako ni vipi umma watanufaika. Basi mtu akifika makamu hiyo huwa ni makamu kubwa sana, huwa tayari yeye asumbuke, ateseke, asipumzike, lakini umma wafaidike, umma wanusurike. Ndio ikaja hadithi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko tayari kumsaidia mja wake madamu yule mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake, na ule ndugu yako ni yoyote, sawa awe ni Muislamu, sawa asiwe ni Muislamu, madamu ni muongozi, manake wewe ni muongozi wa umma, na yule pia ambaye kwamba si Muislamu ataka uongozi wako ili aingie kwenye Uislamu. Ndio utaona kazi ya uongozi si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana, na ni kazi ambayo kwamba wapambana na misukosuko mingi sana. Wewe ule unayemuongoza yule ambao kwamba wamtakia maslahi, pengine yule ndo adui yako mkubwa zaidi. Je, utarudi nyuma? La, hufai kurudi nyuma, wataka uende mbele tu, kwa ajili wewe umewekwa kwa maslahi ya ama, maslahi ya watu wote. Sawa, ule mtu mwenye maslahi unayemfanyia akupinge, akutukane, akusingizie, wewe si kazi yako. Wewe kazi yako umesimamishwa makamu ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na makamu al-anbiya, makamu ya mitume. Siku moja Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipitiwa na majusi, mtu ambaye kwamba si Muislamu. Alipompitia akataka kukirimiwa. Sayyidina Ibrahim akamwambia, nitakukirimu lakini kwa sharti usilimu. Wewe ni majusi, nitakukirimu lakini kwa sharti usilimu. Yule majusi akaambia, basi kama sharti ni namna hiyo, Wacha nende zangu, sina haja ya karamu yako. Pale pale Sayyidina Jibril akamteremkia Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia, ya Ibrahim, Mola wako akwambia yeye hoyo ambao kwamba umemkataa kumkirimu siku moja, yeye ndo miaka 50 amkirimu. Yeye amkirimu kwa miaka 50 na huku amkhalifu, hamwabudu yeye, amshirikisha, lakini miaka 50 amkirimu. Wewe siku moja tu umeshindwa kumkirimu mpaka ukampatia masharti. Nabii Ibrahimu akatoka mbio kumfuatia yule majusi. Alipomuona akamwambia, nisamehe, umetaka kukirimiwa lakini nikakuwekea masharti. Yule akamuuliza, kwa nini umekuja sasa kutaka msamaha? Akaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremsha malaika kwa ajili yako. Yule majusi akasilimu akasema, sasa na mimi nakubali kuingia katika dini. Kwa hivyo muongozi siku yoyote asiangalie hivi wala hivi, aangalie uongozi wake uko vipi. Wewe ni mwongozi, lazima utapambana na mambo mingi. Yale mambo utapambana nayo namna gani? Na hakuna alokuwa na uongozi mkubwa huo kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipatikana na mambo mingi, matatizo mingi, shida nyingi, mpaka kufukuzwa katika mji wake, lakini alikuwa ni msamehevu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ndio alikuwa sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yujazi bisayiati as-sayyi'a, alikuwa halipi uovu kwa uovu, kwa kuwa yeye ni kiongozi, kwa kuwa yeye ni uswa. Lau kama alikuwa akilipa uovu kwa uovu, ingalikuwa ni sunna na sisi anayekufanyia uovu na wewe umfanyie uovu. Bali watu walikuwa wakimtukana Mtume, walotaka kumuua Mtume. Ilifika wakati Mtume akawasamehe wote, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Na wengine wakakimbia Maka. Katika jumla aliokimbia Maka ni Sayyidina Ka'b bin Zuhair, na kisa chake maarufu. Akakimbia, Mtume akatoa amri, akipatikana Ka'b bin Zuhairi auliwe kwa ajili sio auliwe kwa ajili ya Mtume, auliwe kwa ajili ameidharau dini ya Mwenyezi Mungu, ameikosea heshima dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini Ka'b bin Zuhairi baada yote hayo na kutolewa amri yote hiyo, akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia msikitini kwake alfajiri. Mtume amekaa msikitini, akaenda akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, lau Ka'b bin Zuhairi atakuja atakakutubia, utamkubalia? Akaambia naam, nitamkubalia. Akaambia basi mimi ndio Ka'b bin Zuhair. Sio kwa alikuwa amjui, amjua, lakini tanakara, amekwenda kwa njia asijulikane. Akaambia basi mimi ni Ka'b bin Zuhairi, nimekuja kutaka msamaha na kutubia na kusilimu. Akakubaliwa pamoja na aloyafanya yote. Akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kasida yake ambayo kwamba ndiyo burda ya kwanza kutungwa. Asli ya burda ni kasida ya Sayyidina Ka'b ibn Zuhair, bana suadu fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wa ma suadu ghadata albayni idh rahalu illa aghannu ghadhibu tarfi makhulu. Kasida ndefu mpaka mwisho akamwambia Mtume, inna nabiyya au inna rasula la saifun yustadau bihi muhannadun min suyufi lhindi maslul.
Maslul.
Mtume akamwambia la, mimi si suyufu lhindi, mimi si upanga wa Hindi. Upanga wa Hindi ukiingia kutu wabadilika. Ana saifullah min suyufi llahi. Mtume akamrakibisha. Je, Mtume alikuwa katika shairi? Manake wizani ni ule ule, hakutoka kwenye wizani. Na Mwenyezi Mungu ambaye wama allamnahu shi'ra wama baghi lahu.
Wama.
Na hii bahari gani?
Basitu, sio? Basitu. Inna rasula la sayfun yustadau bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Mtume hapo hapo akabadilisha muhannadun min suyufillahi maslulu, wala haikutoka katika wizara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa furaha yake akamtuza kishali chake. Alikuwa na kishali, akainuka akamtuza yule mtu ambaye kwamba alikuwa anataka kumuua na kumtukana na kumpinga. Hapo hapo akabadilika. Wa intafu watasfahu wataghfiru. Ukisoma vilima hivi vitatu na maana yake ya kiundani utamwona Mtume alikuweko katika maana yake. Waswahili utasema wa intafu, ukifanya nini? Samehe. Watasfahu, kisamehe. Wataghfiru, kisamehe. Lakini Kiarabu ni tofauti, ni vitu vitatu tofauti kabisa. Tafu ni kitu kingine, tasfahu ni kitu kingine, taghfiru ni kitu kingine. Na sifa zote hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hapo hapo mtu alikuwa kibinadamu, wewe ulonitukana mimi, wewe ulonipinga mimi, wewe ulotaka kuniua mimi, wakati ukitaka msamaha, hata nikakusamehe, lakini itachukua muda sana moyo wangu na wako ulingane. Haya, tusameheane, tusalimiane tu ha? Ingawa tusingie katika hadithi ya Mtume watu wakiteta siku tatu, lakini itachukua muda mrefu mpaka hawezi mtu ulikuwa na ugomvi na yeye leo kwa leo na leo leo umpe zawadi, haiwezekani. Lakini Mtume alipokuwa amesifika na sifa za ukamilifu, hapo hapo akafanya nini? Akampatia zawadi, akamsamehe hapo hapo, akamruhusu amsifu hapo hapo, akampatia zawadi katika majlisi yale yale.
Allahumma salli.
Na haya tuonesha ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutufundisha sisi. Huu ndo ni uongozi. Ukitaka kwa muongozi lazima ukubali mambo ambayo kwamba yatakupata. Kwa hivyo talabatul ilm, nyinyi mko katika kutafuta ilmu, na baada hapo mwendo kuwa waongozi, lazima ujipange. Wanaosema lazima ujipange, si rahisi, lakini malipo yake ni makubwa, kwa ajili wewe utakuwa umemrithi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsa yetu kama hii. Hakika kuzungumzwa ni mengi na ni furaha kuonana namna hii, lakini wakati wenyewe pia hauruhusu, na barabara zetu pia haziruhusu, na 50 pia ziko nyingi. Kwa hivyo lazima zote zichungwe ili tukifika tunapoenda tuwahi Juma kwa wakati, na siku ya Ijumaa inao hadhi yake na sharafu yake na utukufu wake lazima utekeleze. Lakini kubwa zaidi ni kwa tumefurahi sana kwa kuwaona, na twaomba samahani mkusanyiko wote namna hii, na sisi kuhudhuria dakika 5 au 10 au nusu saa si malengo yetu, lakini ndiyo anta turidu wa ana uridu, vile atakavyo Mwenyezi Mungu ndivyo tumekubali. Insha Allah, kwa baraka ya jalsa kama hii, na kwa baraka ya siku ya Ijumaa, na kwa baraka ya talabatul ilm, na kwa baraka ya wazee waliohudhuria, na kwa baraka ya ummati Muhammad waliohudhuria, ya Rabbi, twakuomba utupe kila tunalolitaka. Ya Rabbi, twakuomba utuangalie kwa jicho la rahma. Ya Rabbi, utuondoshee matatizo yetu yote. Wagonjwa Mwenyezi Mungu wape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye hamu Mwenyezi Mungu aondoshee hamu zao, wenye matatizo ya kinyumbani, ya kibiashara yote Mwenyezi Mungu inshallah taala twaomba ututengezee kwa rehema yako na kwa baraka ya bwana wetu Mtume Muhammad na kwa baraka ya mashehe wetu inshallah taala. Mwenyezi Mungu tujalie nyoyo zetu zina taalluki na mahaba yako na mahaba ya mtume wako na mahaba wa masahaba na mahaba ya ahlul baiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye Kuthubutu macho yetu katika radhi yako na katika dini yako. Ya Rabbi, kwa baraka ya jalsa kama hii twakuomba kwa ulimi wa watu wema, twakuomba kwa ulimi wa watu wa Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa ulimi wa auliyaullahi, Mwenyezi Mungu tukidhie haja zetu.
Amin.
Ya Rabbi, twainua mikono yetu, na Mtume asema mtu yoyote mwenye kumuinulia mikono Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huona haya amregeshe bila kumpatia. Na sisi twainua mikono ya Rabbi, twakuomba Allahumma ya adhima sultan, ya qadima al-ihsan, ya daima an-ni'am, ya kathira al-jud, ya wasi' al-ata, ya khafiya al-lutfi, ya jamila as-sun'i, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal, salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim, warda 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'abiduka riqqa, wa anta lam tazal lidhalika ahla, ya muyassira kulli asir, wa ya jabira kulli kasir, wa ya sahiba kulli farid, wa ya mughniya kulli faqir, wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alayna kulli asir, yassir alayna kulli asir, yassir alayna kulli asir, fa taysiru al-asir alayka yasir, ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir, hajatuna kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad uhrusna bi'ainika allati la tanam, wa kunufna bikanafika alladhi la yuram, warhamna biqudratika alayna fala nahlik wa anta thiqatuna wa rajauna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tutamaliziwa dua na mzee wetu na kiongozi wetu na mlezi wetu Alhabib Sayyid Muhsin bin Ali bin Muhsin Al-Aidarus Abu Alama, inshallah Abu Alama.
Dua tulishamaliziwa, alhamdulillah. Sasa sisi kwenda kwenye barnamiji inayofuata.
Waombea watoto.
Atawafanyia fathi inshallah, kwa baraka ya dua hii Mungu atawafanyia fathi inshallah.